Ukijaliwa kumshukuru Mungu kwa kila jambo, unakuwa mtu wa furaha saa yote.
When enabled to thank God in every matter, you'll be one who is happy every time.
Na ile furaha saa yote
And the joy every time
ndio inamfanya Mungu afanye kazi na wewe.
is what will make God work with you.
Na unapofurahi shetani yeye analia na huzunika.
And whenever you are happy, the devil is weeping.
Unapohuzunika shetani anafurahi.
Whenever you're grieved, the devil is happy.
Ndio hata kama shida iko, lakini una furaha, itaondoka, haitakaa pale kwa.
Because now, even in problems, you're happy. It will go away. It won't stay with you for long.
Shida iko, lakini unafurahi kwa Mungu.
The problem is there, but you're happy in God.
Wasema asante Bwana kwa kuniokoa, kwa kuniponya,
You say, thank you, Lord, for saving me and healing me
kwa kunifungua.
and for delivering me.
Wakati shida kama hiyo ikiwa kwa mwanadamu hasemi asante,
At a time, such a problems come to men, they are not thanking God.
ni kulia na kulalama.
They are weeping and loitering around and wondering, God, why have you forsaken me?
Mungu, mbona umeniacha? Mimi ni mtu wa mashaka.
I'm one of problems.
Tabu ikitoka hii inakuja hii, sijui mimi na nini.
On and off problems unto me. I don't know what is happening around me.
Akidhani ukisema hivyo ndio Mungu atafanya kazi.
Thinking when you say so, God will work with you.
Lakini Mungu anafanya kazi haraka kwa mtu.
But God works quickly to one, even in problems, but you're delighting yourself in Him.
Hata dhiki iko, lakini unajifurahisha kwake. Mwambia Bwana asante kwa uponyaji, kwa uzima, kwa amani.
You say, thank you, Lord, for the healing, wellness, and peace.
Tena unafurahi kutoka ndani ya moyo.
Again, you're happy from down your heart.
Na furaha utakuwa nayo kwa nini?
And how will you have the joy?
Ukijaliwa kukumbuka hili liko, lakini hakuna jambo alikuokoa nalo.
When you're able to remember. This is happening right now. But isn't there something God saved you from?
Sasa unafurahi ukiona uwezo uliokuokoa siku ile,
So you are happy seeing the mightiness that saved you the other time.
uwezo huo uko hata leo.
That power is there even today.
Unamwambia Bwana asante.
You tell the Lord, thank you.
Furaha itakuwa ndani yako ukijaliwa saa yote kuwa mtu wa kukumbuka.
The joy will dwell in you when enabled every time to be one who remembers.
Shida hii iko kweli, fedheha hii ziko kweli, lakini Bwana aliniokoa na lile
This problem is here with me truly, and this dismay is around me. But the Lord who saved me from that matter and saved that child, and the Lord who saved that brother there, I too will just save me.
na kuokoa mwana yule, na Bwana aliokoa ndugu yule, hata mimi nami ataniokoa. Na hivyo utamfanya Mungu anakuja haraka kukuokoa, maana unamuinua yeye.
And that way, you'll make God to come quickly and save you because you are uplifting him.
Haleluya!
Hallelujah.
Ndio silaha ya kumshinda shetani saa yote, ujaliwe kukumbuka ni nini alikufanyia.
That's why the weapon to overcome the devil every time, being able to remember what did he do unto you?
Shida imekuja, ujaliwe kukumbuka ulitoka wapi.
The problem has come unto you. Being able to remember where did you come from?
Haleluya!
Hallelujah.
Ulizaliwa wapi?
Where were you born?
Leo pale ulipo ulikuweko jana?
Today where you are, were you there yesterday?
Pale ulalapo jana ulikuwa walala hapo?
Where you are sleeping right now, were you sleeping there yesterday?
Kuvaa kule uliko nako jana ulikuwa nako?
How you are dressing today, were you dressing that way yesterday?
Kula kule unakokula leo jana ulikuwa ukila hivyo?
How you are eating today, were you eating that way in the past?
Basi utaona saa yote mtu wa furaha anakuambia Bwana asante.
So you'll see every time you're one who is happy.
Pale nilipo jana sikuwepo.
Where I am, I was not here yesterday.
Utaona ile dhiki huioni kitu,
You'll see yourself not valuing this problem here.
utaona ile tabu huioni kitu,
You won't value the problem you have,
na kule kutokuiona hiyo tabu ni kitu.
and not valuing this problem here.
Hivyo unaitwa unamtumainia Bwana.
That you are called to be hoping in the Lord.
Bwana naye anafurahi, maana umemwekea yeye tumaini.
The Lord too will be very happy because you've set your hope in Him.
Utaona kesho ameiondoa,
You will see tomorrow the Lord taking away this problem
maana umemuinua yeye kumuinua shetani.
because you've exalted Him.
Lakini mtu wa kushika kichwa hivi, sijui nitafanyaje, hivyo unamtukuza shetani.
But one who is sorrowful, I don't know what will I do. That you are glorifying the devil.
Unamwambia shetani umkuu,
You are telling the devil you are so mighty.
umkuu.
You are so mighty.
Haleluya!
Hallelujah.
Unamwambia shetani wewe ni mkubwa.
You are telling the devil you are so mighty.
Sasa unaponyauka, shetani anasema ndio,
Now whenever you wither, the devil cheers up. Thank you.
anapiga makofi yeye.
He claps unto you.
Amen.
Amen.
Kwa hivyo muwe watu wa furaha saa yote.
So be happy, people, every time.
Mungu wetu ametutoa mbali.
Our God has taken us from very far.
Mungu wa mama mwanzilishi, Mungu wa baba yetu huyu mwanzilishi ametutoa mbali sana.
God of our founder mother, God of our founder father here, has brought us from very far.
Mimi kila saa hukumbuka, alafu naona machozi yanatoka.
I normally remember every time. Then I feel tear in me.
Mara nyingine ukaa peke yangu kwa rumu yangu,
At times I sit alone in my room, just alone.
alafu nakumbuka makaratasi na
Then I think of the far I came from.
hata miti ya vitanda inaoza na msizimo.
My beds were rotting because of the swampiness in the house. Really?
Kweli Mungu wa mwanzilishi yuko.
Truly, God of the founder is omnipresent.
Ukimtumaini
When you hope in Him,